Sasa sio tena umefinika hivi, mumeo haja kuja, umeandaa chakula, akaja mtu mwingine njaa ya muuma, akafunua, akaanza kula yeye.
Mm. Mm. Paa anachukua anatafuna.
Usungo huo ni usungo, haitakiwi. Na hata kama umefinika hivi, labda kuna mtu, kuna kitu anakitaka, labda amekwambia wifi, hapo kwenye sahani ya kaka ulipofinika ilikuwa kuna kitu nakitaka, so funue hivi.
Mm. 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 Mm.
Huu ni usungo. Mwanamke akimchukia mwanamme moyoni mwake, kila anachofanya mwili wake kama hata akimgusa mwili wake kama umekufa ganzi, hauhisi chochote.
Mm. Mm.
Yaani wanawake tuna kawaida hiyo. Wewe si unajifanya fundi, unajua kutomasa tomasa, unajua kushika, unajua kubonyeza. Yaani kama mwanamke amekuchukia, hata ubonyeze vipi, hata utomase vipi, huyo mwanamke ashituki na wala hana habari na wewe.
Mm. Mm. Mm.
Jamani ni kungwi dume alo jomoni mumone kiboko magume gume ya mapenzi oh, kungwi dume.
Utajifunza mengi, si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo.
Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Kungwi Dume, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Kungwi Dume. Ungana na mimi Kungwi Dume mwenyewe, sinaga mbambamba, sina shombovu kama kawaida, balozi wa makungwi wote. Siku ya leo nitakuwa na mgeni wangu, mimi simjui na imani na wewe pia humjui, lakini pia sote tunatamani kumjua, basi tutamjua kupitia kipindi hiki. Ni nani na akaja kufanya nini na kitu gani ambacho yeye anakuja kutufunza. Basi using'oke, usisahau kusubscribe.
Jamani ni kungwi dume alo jomoni mumone kiboko magume gume ya mapenzi oh, kungwi dume.
Utajifunza mengi, si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo.
Naam, ni wakati mzuri sasa kuweza kumtambua mgeni wetu ni nani, na ni wakati mzuri wa kuweza sasa kuanza rasmi kupata mafunzo. Sote kwa pamoja tunasema hii ni elimu ndani ya burudani. Karibu mgeni wangu.
Asante, asante sana. Mimi kwa jina naitwa Bi Aisha, napatikana Duga.
Mm. Mm.
Mimi ni mama, mimi ni bibi, mimi ni dada, mimi ni shangazi, mimi pia ni kungwi katika kuwaelimisha watu ambao ni wanandoa.
Mm. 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 Ni kungwi. Mm.
Kwa hiyo nipo hapa kwa kila atakayekuwa na changamoto yake.
Mm.
Ninayoweza kuijibu nitaijibu, nitakayoshindwa nitawaomba munipe muda.
Mm. Sawa. Sasa siku ya leo tutaanza na kujibu maswali ya watu, lakini kabla kuanza kujibu maswali ya watu, labda mimi nikutandike maswali yangu. Ehe.
Bismillah.
Haya, katika ukungwi wako umesha kukutana na changamoto zipi?
Changamoto hazina hesabu, lakini wingi wa changamoto nyingine ni za kawaida.
Mm.
Kuna changamoto za kimaumbile na changamoto za kidesturi na changamoto za kitabia.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo desturi huwa inapona.
Mm.
Changamoto ya kitabia huwa haiponi.
Ndio.
Hata uwe mtu wa aina gani, mtu akiwa na tabia yake, hata uwe kungwi wa aina gani, hiyo haiponi.
Mm. Mm.
Lakini ya kidesturi inapona. Yaani kuna changamoto ambazo zinapona kwa kuelezana na kuzungumza, kukaa vikao kama hivi.
Mm.
Sawa. Haya, sasa tuanze na kujibu maswali ya watu kwa upande wa YouTube channel yangu. Huyu anasema maswali yameanza sasa, maswali matata. Anasema Kungwi, hata mume wangu nikimfinyia kwa ndani hanisifii, nifanyeje?
Hiyo ni tabia. Kuna baadhi ya binadamu mwingine au mtu mwingine hata umfanyie kitu kizuri, kwanza hana kawaida ya kushukuru. Kwa hiyo hiyo ni tabia, na tabia huwa haina marekebisho.
Hiyo ni tabia. Unataka kuniambia kuna baadhi ya wanaume hata umfanyie jambo kubwa kuliko hawezi kutoa shukrani.
Hawezi, hiyo ni tabia yake, hawezi. Yuko razi akashukuru huko mbali, lakini sio kukushukuru wewe hapo mdomoni mwako au machoni kwako.
Ukisema mbali na maana kwa michepuko.
Yaani iwe kwa mchepuko, iwe kwa mtu ambaye anamwamini ama rafiki yake ama mtu wake wa karibu, bwana waifu amenifanyia kitu fulani kitu fulani, nimependa, lakini yeye hawezi kukusifia.
Sawa.
Wapo watu wa namna hiyo.
Sawa. Haya, huyu anasema Kungwi, mimi huwa natokwa na ute mwingi, muda mwingine hata kama sifanyi tendo la ndoa, lakini namwagika na ute, naona ishara ya chupi yangu kuloa. Je, nini changamoto?
Changamoto ziko mbili hapo au moja. Wanawake sisi matumboni mwetu na jinsi Mungu alivyotuumba, tuna vitu vingi katika mzunguko wetu. Uute au maji, kuna mwingine unatoka kabla ya kuingia kwenye siku, kuna mwingine unatoka baada ya kuingia kwenye siku. Sasa sielewi yeye ute huo unatoka muda gani. Na ute huo unaweza ukatoka umekutana na mtu alafu ikawa wewe ukumaliza, yeye amemaliza. Lazima hiyo hali itatokea.
Kungu, unataka kuniambia pale wakati unafanya lile tendo kuna uwezekano kwamba wewe hukumaliza lakini ute ukawa bado unatoka? Hebu nidadavulie vizuri.
Ni mtihani tena.
Kivipi?
Kuna kula kushiba na kula kukinai.
Kula kushiba na kula kukinai.
Ushanielewa? Kuna kula kushiba kusema hapa mimi ya leo nimekula, na kuna kula kukinai, Mzee Yusufu anasema bora yeshe.
Ehe. Dola yeshe.
Sasa hiyo bora yeshe hiyo ndo ina changamoto. Ina changamoto, huenda ikawa umepata mtu sio kiasi chako, au umepata mtu ambaye habari haziwezi.
Ebu Kungwi, nifungukie. Yaani umepata kuna kula kushiba na kuna kula kukinai.
Kukinai.
Mimi najua kukinai ni kile kitu ambacho hata kama unamnacho lakini hukitaki tena. Na kuna kula kushiba, ina maana nimekula sasa nimeshiba, yawezekana nimevimbirwa kabisa. Na kuna kauli umezungumzia hapo ya kwamba unaweza kukutana na mtu halafu bado sijaelewa, umenifunga kamba hiyo.
Unaweza ukakutana na mtu ikawa wewe na yeye hamwendani, ima yeye ni mdogo tofauti na vile ulivyo wewe, ndo kuna kula kukinai hapo. Unakula tu ili mradi mambo yeshi. Pengine una jambo lako umelipata, labda huyo mtu ukimwambia shida zako anazitimiza kwa wakati. Sasa naenda nikamridhisha, lakini hana lolote la maana. Huko ni kula kukinai. Lakini kula kushiba ni ile mimi leo ndakutana na mtu na uhakika na yule mtu ndo mtu wangu, ndo anafiti, ndo ananiweza, yani huyo ndo kila kitu, ndo konki wa mimi. Kwa hiyo hiyo ndo kula kushiba. Watu wakubwa tunazungumza hivyo,
Hapo ndo tunazungumzia kula kushiba.
kushiba.
Haya mpenzi mtazamaji, tupate matangazo kwa ufupi tu, alafu tutarudi kujua kula kushiba. Ulishawahi kula ukashiba ama ulishawahi kula ukakinai?
Ukakinai. Sawa sawa.
Usitoke.
Jamani, ni kungwi dume alo, jomoni mumone, ah, Kiboko magume gume ya mapenzi. Oh, kungwi dume.
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kungwi huyo, kungwi huyo.
Naam, tumerejea tena. Haya, Kungwi, kuna swali lingine hapa anasema mbona imenipotea? Ngoja, swali imenipotea Kungwi. Anasemaje? Swali tata. Anasema mimi nikimnyonya mume wangu ghafla tu kashakojoa kuendelea hawezi.
Hayo ni maumbile.
Ni maumbile. Kivipi?
Hayo ni maumbile.
Mm.
Naweza kusema kwanza nilitakiwa nijue hiyo tabia alikuwa nayo tangu mwanzo au imekuja ghafla.
Mm. Mm. Mm.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Mapenzi,
Mm.
sijui niseme mapenzi ni kama kitu gani, lakini mapenzi, mwanamme au mwanamke akimchukia mwanamme moyoni mwake, mwanamke akimchukia mwanamme moyoni mwake, kila anachofanya mwili wake kama, hata akimgusa mwili wake kama umekufa ganzi, hauhisi chochote.
Mm. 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 Mm.
Yaani wanawake tuna kawaida hiyo. Wewe unajifanya fundi, unajua kutomasa tomasa, unajua kushika, unajua kubonyeza. Yaani kama mwanamke amekuchukia, hata ubonyeze vipi, hata utomase vipi, huyo mwanamke ashituki na wala hana habari na wewe.
Mm. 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 Mm.
Sisi kawaida hiyo tunayo.
Mm.
Na ndio maana katika mafunzo na mafundisho, mwanamme kama umeamua kuchagua mke wako, hakikisha akasiriki, hakikisha umuudhi, ili ndani kuwe salama salimini.
Mm.
Ukijifanya wewe una kiburi, ukienda ukirudi lele lele lele, ukienda ukirudi lele lele lele, kiasi kwamba mwanamke mpaka hana raha, hata akikuona ujue kuna vingi utavikosa.
Mm. Ndio.
Sasa kuna wasiwasi hapa, kama ili tatizo limetokea baada ya na sio kabla, huenda ikawa huyu mwanamme huyu kachoka na huyu mke, ashindwa kumwambia, ndo anamfanyia hizo jeuri, au atakuwa ana kitatizo kimemuingia.
Mm. Mm. Kwenye tatizo ni kama tatizo gani?
Matatizo yako mengi.
Mm.
Sisi wanadamu tuna matatizo mengi mpaka ya kutawaliwa na vitu ambavyo hatuvioni.
Mm. Au ni majini hayo?
Unatawaliwa na kitu ambacho ukioni wakati wa mapenzi, kikakufanya wewe ikawa huna kuenjoy wala nini.
Mm. Mm. Mm.
Badala ya kuenjoy na yule mtu uliokuwa naye, akili yako inahamishwa inaenda sehemu nyingine, kiasi kwamba unafanya vitu na mwenzio anakuona wa tofauti.
Mm. Mm.
Hiyo ipo.
Mm.
Sasa mimi tu labda niseme dada yeye angeweka wazi hiki kitu ni kabla au tangu baada walivyokuwa wanaoana, ili kama kuna tiba atafutiwe ambayo hata ni ya kuzungumza na huyo mtu, kitu gani kinapelekea mpaka anakuwa namna hii. Huenda ikawa ana changamoto yake inamsumbua, hiyo ndio inampelekea anakuwa namna hiyo.
Sawa. Haya, tuendelee. Huyu anasema naomba kufahamu kazi ya kisosi kwenye tendo la ndoa. Kisosi kina kazi gani kwenye tendo la ndoa?
Kisosi bwana,
Mm.
naweza nikaenda mbali, lakini kuna kila kitu kina baadia na kablia.
Mm. Mm.
Ili neno sikutakiwa kuliongea kwa sababu haya maneno tunayozungumza hapa ni tofauti na hichi kitu, lakini hamna.
Mm. Mm.
Kablia ni baada ya kutaka kufanya, baadia ni baada ya kumaliza unachokifanya.
Mm. Mm.
Sasa Kisosi kwa watu wa pwani kuna vitu ambavyo viliingia vingi tu, na katika hivyo vitu ni kutafuta ile njia ya kumfanya mume wako atulie sehemu moja.
Yani asipepese pepese macho.
Mimi mume wangu nikimfanyia hiki, watu wanasema mapenzi ni ubunifu. Mapenzi ni ubunifu. Mimi mume wangu nikimfanyia hichi kitu, huyu atatulia. Anapenda kwenda kwenye kahawa pale, alafu sipendi kuna kijisichana kinapita pita, nahisi kama kinamnyemelea mume wangu. Sasa ili mwenyewe nimfunge funge humu ndani, mimi nataka nimfanyie kitu cha tofauti. Ndo unapojikuta sasa unachukua visahani, sijui wakati sijui wataka kumfanyia mume wako masaji, sijui wakusanya sijui hiki hiki hiki, ili mradi ile akili ya mume uipumbaze, asianze kuwaza kile ambacho unakiwaza wewe au unakitilia wasiwasi. Kwa hiyo mimi nikiangalia kisosi hakina maana kubwa katika mapenzi. Huo ni ubunifu tu wewe mwenyewe katika mapenzi.
Sasa unachokifahamu wewe kwenye huo ubunifu ni kama ubunifu gani, ili watu pia wengine wafanye wanaume zao wasitoke kwenda kwenye vibanda vya kahawa? Siku hizi kuna ishu nzima ya mipira. Wanaume sisi tunapenda sana mipira.
Na mkataziki.
Ehe, na mipira unakuta mpaka saa 4 za usiku mechi zinacheza.
Saa 4 baba, padogo hapo.
Ehe. Mpaka saa 8.
Unalala unaamka, unalala unaamka, ukimtizama mwenzio hayupo.
Sasa hebu vitu gani mwanamke anaweza akavifanya ili mwanaume asitoke kwenda kwenye mipira, asitoke akatafuta kasichana kingine?
Mimi nasemaje?
Mm.
Mambo ya kisosi zagara zake ni nyingi sana, kwa sababu huwezi ukamweka mtu kwenye kisosi akatulia wakati una jambo lako unataka kulifanya.
Mm. Mm.
Na jambo lenyewe unalotaka kulifanya linaonekana kabisa halina kutulia sehemu moja.
Mm.
Unajua mke na mume wakikutana ni kama watoto.
Mm.
Saa ngapi huyo mtu utamchukua kisosi umuweke hapo akae kwenye kisosi? Watu wa kale na wa zamani walikuwa wanasema kisosi ni baada ya kuwa unataka kumfanyia usafi mume wako.
Mm. Unapotaka kumfanyia usafi, I mean kwamba unapotaka kumnyoa. Mhm.
Ewa, mimi leo nina kazi na mume wangu nataka kumfanyia usafi.
Mm.
Sisi tuko kitandani na tabia ya nywele zina tabia ya kuchoma choma.
Mm. Mm.
Nimetandika shuka yangu yamkini hii ndo nitalala niamke nayo.
Mm.
Sasa sitaki ipate tatizo. Sasa nachukua kisosi, nikisha nikichukua kisosi namfanyia usafi mume wangu, nikisha nikimaliza kisosi natafuta mahali nakiweka, kama ni kumsafisha mume wangu labda na maji ya uvuguvugu nini. Sasa hivi kuna wipes zile, namsafisha, nikisha nikimaliza tunaendelea kulala.
Mm. Mm.
Kisosi kilikuwa kikitumika hivyo, ila uwanja wa ukungwi ni mpana.
Ndio. Mm. Mm.
Kila kungwi ana mambo yake anayoyajua na aliyoambiwa na nyanya yake tangu huko alikozaliwa mpaka alipofikia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kila mtu ana matumizi yake katika kisosi, ila kwa mimi kisosi kazi yake ni hiyo hapo.
Mm. Ndio. Hakuna maana nyingine ambayo unaweza ukatushibisha.
Tofauti na hiyo mimi sijui nyingine.
Ya, mbona kama wanatufumba fumba eh?
Amna, amna, siwezi kufumba, mimi niko kwenye kazi hapa.
Sasa kikawaida maji ya moto ni nadra sana wakati unamfanyia usafi mumeo kuwa na maji ya moto pembeni.
Sasa hivi baba kuna ita.
Kunaita. Zipo sikatai, lakini unakuta ni nadra sana wanawake kuvitumia hivyo vitu. Na hata iko kisosi ni nadra sana wanawake kuvitumia. Unakuta akimaliza kumkwangua pale, kwa mkwangua kwangua, kakung'uta pa, nenda chooni kaoge, nimekuandalia maji.
Ni kakung'uta pa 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 pa, zinabaki kila utakavyokung'uta zinabaki, nategemea na shuka uliotandika, lazima tu zitabaki.
Mm. Mm. Mm.
Nywele zina tabia ya kujifukia ndani, labda uchukue kanga nyingine utandike tofauti na shuka, kisha ukimaliza kunja kunja kanga ile uondoe.
Mm. Mm.
Kanga ina kazi nyingi kwa maisha ya kimke na kimume.
Mm.
Kanga nayo
Hebu tupe hizo kazi za kanga.
kama hivyo ninavyokuambia.
Mm-hmm. Jamani, mkae hapo msubiri kujua maana ya kanga. Ehe, ehe.
Kanga hata wakati wa kufanyiana usafi unaweza ukatumia kanga.
Mm. Mm. Ndio.
Mimi nimetandika shuka yangu hii.
Mm.
Hii ndo nitalala nayo niamke nayo. Na leo nina kazi na mume wangu nataka kumfanyia usafi.
Mm. Mm.
Tandika kanga yako, fanya usafi, ukisha ukimaliza kunja kanga yako, itafutie mahali uiweke. Hata kesho utafua, hata kesho utakung'uta unapopajua.
Mm.
Kanga ina kazi nyingi.
Sasa samahani, naomba twende kwa vitendo kidogo, naweka msio pembeni.
Hii ni kanga. Mpenzi mtazamaji, kaa kwa kutulia uweze kujifunza kazi ya kanga. Nikunjue.
Hii hapa ndio kanga.
Mm. Aha.
Kanga yako hii umeshaitayarisha.
Mm.
Na hii habari ya bakteria hii haitakiwi. Maanake kuna wengine hawajielewi.
Mm.
Yaani watoto wa kike hawajielewi. Watu mama zao wanapoteza gharama, wanatoa miswala, vikombe, chupa za chai na nini, lakini anayoambiwa yote anayaacha pale pale.
Mm. Mm. Mm.
Toa kanga kwenye kabati, ulipewa kanga wewe upande wa kiumeni kwa mume.
Mm. Mm.
Toa kanga kwenye kabati, tandika hapo.
Mm.
Kuna bakteria ambao hawaonekani au mpaka kwa darubini. Kwa hiyo ukichukua kanga ambao ulishinda nayo mchana kutwa, ujue bakteria utamhamishia mumeo.
Mm. Mm.
Tafuta kanga yako safi kwenye kabati, toa, tandika hapo. Tandika, mwambie mume wangu sogea hapa.
Mhm.
Mume wangu lala hapa.
Mhm.
Mume wangu tafadhali, leo mimi nina kazi na wewe, samani sana.
Mm. Mhm.
Nimekuona kuna hali mimi sijaipenda.
Mm.
Mfanyie usafi mume wako.
Mm.
Ikiwa vile unavyovifanyia usafi vyote vinaishia pale kwenye kanga ambayo umeitandika. Ukisha ukimaliza hapo, mume wangu utaoga au utaoga?
Mm.
Ah, mimi nitaoga. Ah, sijisikii kuoga. Jamani, sasa hivi kuna ita, chemsha maji yako, tia ndani ya chupa. Umemaliza, chukua beseni lako, tafuta na nino yako, msafishe mume wako. Kisha ukimaliza, mwambie mume wangu tulale.
Mm.
Hii habari ya kuwa mume wako akafanya usafi chooni, watu wanagonga choo, wanataka kuingia nyumba zenyewe za kupanga, yeye anafanya shughuli zake. Jamani, haya mambo yaacheni.
Mm.
Ndio maana ukaambiwa maisha ya kimke na kimume, kuaminiana na kutendeana na kufanyiana, si kinginecho, ni hicho.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu wewe nyumbani kwenu ulikuwa unakula, unashiba, unavaa, tena unadeka kila mwaka, bado ni mtu mzima, unanunuliwa nguo ya sikukuu, unafanyiwa kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo wewe ukienda kwa mume, yani vile ukisema nimekubali, ostazi nenda kaniozeshe, sijui nani bini nani, kwa ridhaa yangu, kwa mahari tulopatana, sijui nini na nini, hakuna unachokubali.
Mm.
Unachokubali ni hicho. Kama anavyokubali mume, naam, nimekubali kumuoa Aisha sijui nani. So kwamba ni Dona peke yake. Awe makini, akili yake imtulie, ajue anafanya nini akiingia ndani na mke wake. Hicho ndo kikubwa. Ukidilei hapo ujue mke amekukimbia. Ndio maana ukakuta wengine wanakwambia mwanamke ukimuonelea huruma muda ule, ujue kuna mtu atakwenda huko hata muonelea huruma, atamkamua kweli kweli. Kwa hiyo heshima ataiweka kule kwako, heshima itashuka.
Kwa hiyo mwanamke unatakiwa usimuonee huruma
Ndivyo wanavyodai watu.
wanavyodai. Wewe unawafundishaje amuonee huruma au mwanamke usimuonee huruma?
Kusema la ukweli, kuna vitu viwili katika mapenzi ya kukutana kimwili mke na mume.
Mm. Mm. Ndio.
Kuna kuweza na kuacha kuweza.
Mm. Mm.
Kuna mibaba Mwenyezi Mungu kaijalia mashallah, iko vizuri, yaani kiasi kwamba ukimuona mwili wako
Iko vizuri sana. Mm.
mi nitaweza leo hapa, unatamani utoke bila kuaga.
Mm. Mm.
Lakini ukikutana naye ni simple, una enjoy tena unafurahi, unatamani usitoke hapo ndani.
Una relax.
Lakini kuna mwingine ukikutana naye moyo wako ukikupasuka unakupasuka kweli, na shughuli unaokwenda kupewa kama ilikuwa ublidi wiki inokuja unablidi leo, maana ni ndin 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 ndin.
Hatari.
Wanaume badilikeni.
Mm.
Ule mchezo kwanza hautaki nguvu, ule mchezo unataka taratibu, kwa maneno, kwa vitendo, kwa sauti, kwani unataka taratibu.
Mm. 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 Mm.
Sasa wewe ushaona huyu leo kaja, kwanza kanisumbua huyu.
Mm.
Kama ni msichana huyu kanisumbua miezi mitatu mizima namfukuzia, leo atanikoma tena.
Mm. Mm.
Zile nguvu zako pia uzitaki. Umesikia sijui kuna sijui wanauza vumbi la Kongo, sijui madega, unaenda pia unajiongezea, leo atanikoma, atanikoma, anakuchukia.
Mm.
Kesho ukimtaka huyo harudi.
Ah, kwa maana hiyo ile hali ya kusema mwanamke akija nimkamie haipendezi.
Unaharibu.
Oh.
Mwanamke anataka hiyo kazi iwe saizi ya kati na kati, haina kuchukiza wala haina kukasirisha wala haina yani umwache amechoka kama hajachoka, ana hamu kama hana hamu, anataka kama hataki, yani umwache hivyo, ili siku nyingine ukimpigia umesema wapi vile, anakuja.
Mm. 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 Mm.
Na kama ni mkeo vile, ukiingia tu wao, mume wangu pole na kazi, anahisi, anataka, anatamani hata sasa hivi uwe naye.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hii habari ya kuharakia harakia ili jambo, wanaume iacheni, mmezidi. Mnafanya hivyo vitu sana, watu wanachukia, hawapendi. Kwanza sasa hivi maisha yetu jinsi tulio, unakuta mwanamume amemtaka mwanamke, saa nyingine amemfukuzia ndani ya miezi mitatu, hajawahi kumpa hata shilingi 100 yake.
Mm. Mm. Mm.
Anakula kwao, anamwambia njoo sehemu fulani na mazungumzo na wewe, anaenda, anarudi, anaenda, anarudi, anaenda kwa nauli yake, anarudi kwa nauli yake.
Mm. Mm.
Hajawahi, lakini anatamaa, mimi yule kijana nimempenda, yani vile nikizungumza naye tunajisikia raha nini na nini. Alafu siku ukikutana naye mkamie hivyo, wewe unafikiri atarudi?
Hawezi kurudi.
Anarudije kwa mfano?
Hawezi.
Sio yeye, hata mimi.
Huwezi kurudi.
Tena nasema kabisa huyu naona ana malezi huyu, hajapata malezi huyu, atakuwa huyu. Huyu jando atakuwa akapata kama songa miani huyu.
Mm.
Atakuwa alipelekwa bombo huyu. Alafu akupata mzee kabisa, akakaa naye akamueleza mke anataka nini.
Mm.
Kuna mwanzo, kuna mwisho, uzungumze na mwenzio mpaka akuelewe.
Mm. Mm.
Yaani ile akili yake uikurubishe iwe pamoja na wewe, hata mkiingia kwenye jambo, yani asijihisi kwamba mimi hapa naenda kuchoka.
Mm.
Huyu naye ana maneno mengi, mimi naenda kuchoka bwana, si afanye tu amalize mimi niondoke.
Mm.
Hii haitakiwi.
Kwa hiyo unataka
Mwanamke huwa achoki kwa mwanamume.
mwanamke huwa achoki kwa mwanaume.
Haswa akiwa huyu mwanamume kamchagua, anahisi huyu mwanamume mimi nitakula nitashiba.
Lakini kuna wanawake ambao ndio wanataka wakamiwe.
Hii habari nyinyi ndio mnaitaka. Hakuna mwanamke anataka kukamiwa.
Ngoja nikukatishe kidogo. Sasa hivi unaweza ukaenda pafu ya kwanza, ya pili, ukastop. Mwanamke akakuona huna jambo. Yaani anachokitaka yeye ni ile anaona kwamba nimekamiwa, nikakamika na jasho likanitoka nikaenjoy.
Jamani
Mm.
yani ukikutana na mwanamke namna hiyo atakuwa hali ugali na bamia peke yake.
Mm.
Kuna kitu anakula tofauti.
Mm.
Na hicho kitu ndo kinamfanya awe hivyo. Mwanamke anayejielewa na anajua heshima ya kufanya mapenzi na anayekutana naye anampenda, anajua mimi ninakula ninashiba, hawezi akaenda raundi 3 wala 4.
Mm. Mm. Mwanaume, mwanamke.
Mwanamke ambaye anajielewa na anajua maana ya kufanya hili tendo hawezi akaenda raundi 3 wala 4.
Mm. Mm. Au wanne. Oh.
Naomba mnisamee jamani.
Mm.
Iko hivi,
Mhm.
kuna mtu mwanamke sasa hivi vilevi viko vingi,
Ndio.
anakula kilevi kiasi kwamba mwili wake umekaa kama una ganzi.
Mm, mm, mm.
Hata mwanamme amuingilie namna gani, yeye anahisi kama vile, yani kama bado amna hicho kitu.
Mm. Mm.
Amna hicho kitu. Mwanadamu ambaye yuko sawa sawa anakula ugali na bamia uono, anakula ubwabwa, hawezi kukutana na mtu anayeona huyu ni special wa kwake alafu aende naye raundi 4.
Mm. Mm. Hakuna.
Hakuna.
Sasa eh.
Labda iwe raundi 4 hizo ni za dakika 5 pap pap, lakini kuanzia dakika 5 mpaka 10 hawezi.
Mm.
Huyo mwanamke ni wa aina gani?
Sasa hela tulolipia loji sinaenda bure. Si nimelipia mimi chumba, sio kwenda tu kutazamana. Mm.
Nisikilize.
Mm.
Kama wewe umelipia chumba ni sawa.
Mm.
Kama umelipia chumba
Mm.
hapa sijui niiwekeje, lakini kuna kupeana nafasi na muda,
Mm. Ndio.
kwa sababu kitendo kinataka maandalizi. Haiwezekani wewe uwe kama mnyama, ti umemaliza, ti umemaliza, ti umemaliza, ti hafla hiyo labda kwa lisali 1.5 umeshapata mabao 4.
Mm. Mm.
Huyo mwanamume pia atakuwa ni mgonjwa.
Hayuko sawa. Huyo mwanamume atakuwa na matatizo. Mwanamume rijali alokamilika hawezi akachukua raundi 4 kwa lisali 1.5. Mimi nakataa.
Hakuna.
Hakuna. Ukimwona mwanamume yuko hivyo ana matatizo huyo. Ana matatizo.
Kwa hiyo
Kwa sababu kawaida ya mwanadamu Mwenyezi Mungu alivyomuumba na huko tulikopita pita na tulivyosoma na tunavyoambiwa, mwanamume ni kuanzia dakika 7 yani atakwenda kuanzia dakika 1 mpaka dakika 7. Hapa ndo anakaribia sasa. Mimi ni utafute sasa, ini natafuta heshima yangu kuanzia dakika 7.
Ne.
Dakika 7 mpaka akifika dakika 10.
Yani.
Huyu atakuwa tayari kashamaliza. Na sikwambii dakika 10 zile za uchovu. Hiyo mkamie. Au mimi nafanya huyu akiniona uko nje aniheshimu, maana kanisumbua. Hizo ni takatifu na za kueleweka. Ujue hapo nikikwambia dakika 10 nyuma kulikuwa na maandalizi, ndio maana nilikwambia kuna kablia na baadia. Huko kulikuwa na maandalizi, ndio baadaye mkamilishe jambo lenu. Kwa hiyo mkiangalia mtakuwa mmemaliza dakika 20 au dakika 15, lakini tuweke 20. 5 za maandalizi, za kucheza, kucheka, kudanganyana na nini na nini, mpaka mkiingia kwenye jambo lenu hea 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 mpaka mmemaliza, basi mmemaliza dakika 20.
Sasa tuje kwenye topic yetu ya kunyoa pale. Nikurudishe kidogo nyuma. Ulisema kwenye kunyoa unatandika kanga kama hivyo ni sawa. Je, wakati unamnyoa, mimi nasema unamkwangua. Kwenye series ya Kungwi Dume sehemu ya kwanza nilisemaga pale mpanue mkwangue kwa tena mkwaluo kweli kweli, wala usimuone aibu. Sasa tuje kwenye hapo kwa mkwarua. Je, unamkwarua pasipo hata na kanyimbo nyimbo chochote au ni ile ya ukimya kimya? Hebu tueleze.
Ai, nisikilize. Ukungwi kama nilivyokuambia ni uwanja mpana sana ambao kila mtu anafanya vile ambavyo anajua na anaweza. Mimi niko ndani na mume wangu. Mume wangu mimi namfanyia usafi. Sioni kama kuna maana nzima ya kumuimbia. Sana sana tu labda kiwembe kitaenda vibaya, ni mkate. Pole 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 mume wangu.
Kitendo cha wewe kumkata ni lazima
Si umemkata mwenzio nyama ile. Wamwachaje hivi hivi? Pole pole mume wangu, pole pole. Unaendelea mpaka unamaliza.
Huwezi kulamba damu.
Ndo maana mwanzo nilikwambia maisha ya kimke na kimume kuna kuaminiana. Kama kuramba damu ipo na ninamudu, huyu ni mume wangu, mimi namramba, kwani kuna tatizo?
Nimeuliza hivyo kwa sababu enzi za utoto kuna ile ukijikata
Mwenyewe damu yako.
ile ni ya kwangu sio ya mtu mwingine.
Sasa hivi mambo ni mengi.
Ehe.
Hata mkitaka kuunga udugu ule wa damu, pia yule anachanja na huyu anachanja, mnachanganya pamoja.
Mm. Mm.
Sio yeye arambea kwako alafu wewe urambea kwako, kwa sababu ya jinsi tunavyoishi mambo yamekuwa mengi.
Mm. Lakini ile ukimwimbia imbia pale sina tunapata kitu kizuri. Sijui nini nini watana.
Hizo nyimbo zina mahali pake, sio hapo ndani.
Ehe. Oh.
Hizo zina mahali pake, sio hapo ndani. Ndani ni ndani, hayo ni maisha ya kimke na kimume.
Mm.
Hizo nyimbo hizo, kungwi kama kungwi anaweza akaimba akiwa yuko na mwari wake, ndo hapo kwenye kufundana na kufunzana.
Mm. Ni kama nyimbo gani? Hebu tutoe, ni kama nyimbo gani?
Anaweza akaimba. Unaweza ukawa umemfunda mwari wako.
Mm.
Sasa labda kuna jambo fulani unataka kumwelekeza, ikiwa unataka kumwelekeza kwa vitendo.
Mm. Mhm. Kuna kawia hapa. Tuwafundishe watu kawia.
Unakawa hapo,
Ehe, kawa. Mnaita kawa eh? Nishaanza kuita kawia. Kuna sinia, maji.
mama akikuletea sinia hapa na vyombo, unaanza wewe mwari wewe, hili ni kawa, ile kawa limefunika vitu vingi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ndugu yangu, Huko kwa mume unakokwenda huko utakutana na habari nyingi.
Mm.
Huko kuna wifi, huko kuna dadake, sijui dadake mume, huko kuna mdogo wake mume, huko kuna mama mkwe, kuna baba mkwe.
Mm. Mume. Mm. Mm.
Sasa sio tena umefinika hivi, mumeo haja kuja, umeandaa chakula, akaja mtu mwingine njaa ya muuma, akafunua, akaanza kula yeye.
Mm. Mm. Paa anachukua anatafuna.
Usungo huo, huo ni usungo, haitakiwi. Na hata kama umefinika hivi, labda kuna mtu, kuna kitu anakitaka, labda amekwambia wifi, hapo kwenye sahani ya kaka ulipofinika ilikuwa kuna kitu nakitaka, so funue hivi.
Mm. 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 Mm.
Huu ni usungo.
Mm.
Hiki hapa.
Yaani sio watu waone kilichomo ndani, ni sawa na mwanamke kufunua utupu wake.
Ewa.
Naam, naam, naam.
Ewa.
Jamani, nimejisahau kama mimi leo ni host, sipo kwenye kufunda.
Ushanielewa?
Ehe.
Unafunua hivi, unampa, unafinika.
Mm. Mm.
Hiki hapa kawa mpaka hajafunua mwenyewe mume.
Mm.
Kwa sababu kawa umepewa ulivyoolewa.
Mm.
Wewe usingeolewa usingepewa kawa. Kwa hiyo hilo kawa ni special kwa ajili ya mume wako. Ulichokifinika humo, ulichokiweka humo ni mume wako hajafunua.
Mm.
Kisha akifunua atakakula, mnawishe mkono, mumeo akae ale. Akishakimaliza wafinika, wanyanyua.
Mm. Sio unyanyue hivi.
Kawa kwake, sinia kwake.
Eh.
Wala sio ruhusa mume kumwandalia na sahani ukamwekea chini.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo hatujafunzana sisi. Hata kama sahani ni moja, weka kwenye sinia.
Sasa ile nyimbo inaingia sehemu gani?
Wenzetu kule
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo,